Baada ya Rais William Samoei Ruto ambaye ni rais wa hapa nchini Kenya kutangaza eti watu ambao watakuwa wanatokea wakati wa maandamano na watakuwa wanaloot vitu waweza kupigwa risasi na wakipelekwa hospitali wanaandamana pia na kotini wakienda jela. Hiyo ni kitu ambayo imechukua jamii sana na imeweza kutrend sana mpaka BBC wameweza kukua wakipost na imeweza kuenda kwenye international levels, ambapo mpaka baba ambaye alikuwa kwenye broad based government, yuko kwenye broad based government, aliweza kutweet habari kubwa na pia ameweza kukua akiongelea Rais William Samoei Ruto amekuwa na hasira, na hasira ni hasira, manake hata ukisema ushoot kwenye mguu kuna mtu bado ataweza kufariki. So hii ni kitu ambayo imechukuliwa sana na wazazi na watu wote kwa jumla na dunia mzima, ikitangazwa kila kona. Rais William Samoei Ruto ameweza kukua akisema watakuwa wanapiga watu risasi kwa mguu, ambapo pia kuna miziki ambazo zimekuwa zikitrend zikisema risasi ya mguu. Kuna vitu ambazo pia picha watu wameweza kukua wakiweka kama hii ambayo tumewekea hapa. Unapata watu hata no matter what wataweza kutokea vile vile wakiwa wameumia miguu, wengine wakisema Kibaki aliweza kushinda na hiyo wakati alikuwa amevunjika mguu. So kuna vitu mingi watu wakisema hawataweza kuogopa kitu yoyote, watakuwa still wanatokea kwenye street, na hiyo ni kitu ambayo imekuwa ikiwa ni trend of the week, ambapo rais aliweza kusema ile kitu. Type kwenye comment section utuambie kitu ambacho rais aliweza kukisema about kupiga watu risasi ya mguu, kwenda hospitali na pia kuelekea jela ama kotini, ni kitu sawa au sio kitu sawa? Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.